Jambo na karibu tena, pasina shaka upo salama kabisa. Ni wakati mwingine tena tunakutana tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Kiufupi ni kwamba nimetazama moja kati ya interview ambayo naweza kusema kwamba ni the best interview kwa mwaka huu, lakini pia ni interview ambayo Watanzania wengi sana walikuwa wanatamani kuiona maybe kutoka kwa mtu wa karibu na hayati Magufuli akituelezea maisha ya Magufuli na vitu vingine vingi ambavyo Watanzania tulikuwa tuvifahamu. Ni miaka 4 imepita tangu Magufuli alipo tutoka. Moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa ni majonzi makubwa sana kwa taifa la Tanzania ni kifo cha Magufuli, na Tanzania ilipata pigo kwa rais aliyeko madarakani kupoteza maisha. Lakini kubwa ni kwamba Jesca Magufuli, mtoto wa Magufuli, ametupitisha katika maisha ya Magufuli, na kwa uliyepata nafasi ya kutazama interview hii, Jesca Magufuli unaweza ukamchambua kwa namna yake. Kila mmoja na namna ya kumchambua mtu, maybe kumtazama mtu kutokana na namna ambavyo amemuona, lakini kwa upande wangu nimependa zaidi uwazi wake na namna ambavyo anaeleza mambo kwa akili pamoja na utulivu. Unaweza kusema kwamba this girl is smart, personality yake inavutia sana, lakini kubwa ni kwamba the way ambavyo anaeleza mambo ukimjaji kiundani zaidi, kwa upande wangu mimi namuona kama brilliant mind fulani hivi, calm energy, lakini pia sharp articulation. Yani huyu dada ni public asset, maana kuna intellectual capacity nzuri sana. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema kwamba akiamua maybe kujitosa kwenye siasa za ushindani, the game might just change. Na kuna watu ambao nimeona wameanza kuchapisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan ukipita katika mtandao wa X zamani Twitter, utakutana na watu wengi sana wakiandika kwamba interview hii imefanywa kwa mkakati zaidi kumwandaa Jesca Magufuli kuingia katika siasa, lakini pia kama sio kugombea ubunge basi ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo tutapitia yote hayo, watu wanaandika vitu gani, lakini kiufupi ni kwamba Jesca Magufuli ametupitisha katika maisha ambayo wengi walikuwa wanatamani kujua Magufuli alikuwa akiishi maisha yapi, lakini pia naweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni funzo kubwa mno kwa viongozi ambao kwa sasa wapo madarakani wanashikilia nyadhifa mbalimbali. Kuna mengi mno ambayo wanaweza wakayapata na kujifunza kwa kumsikiliza Jesca Magufuli. Imagine watoto wa Magufuli, katika watoto wake wote ambao Magufuli alikuwa nao ni mtoto mmoja tu Magufuli aliyepata bahati. Jesca anasema kwamba ni dada yetu mmoja alibahatika kusoma nje ya nchi, kusoma masters, lakini hajaitaja hiyo nchi kwa sababu ameisahau. Lakini anasema kwamba watoto wote wa Magufuli elimu zao wamezipata hapa hapa Tanzania. Anasema kwamba mzee Magufuli alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanaamini sana katika elimu ya Tanzania. Lakini pia ametupitisha kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tangu Magufuli alipofariki amekuwa na mchango gani kwenye familia. Lakini pia ametuelezea maisha ya mwisho Magufuli yalikuwaje, lakini pia sad moment zaidi ni namna ambavyo walipokea taarifa za kifo cha Magufuli. Na bila kupoteza wakati tupite kwenye vitu muhimu zaidi. Na Jesca ni binti mwenye umri wa miaka 29 tu. Alizaliwa tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 1996. Kifupi tutapita katika vitu ambavyo ametuelezea. Kwanza tukianza na kipindi ambacho Magufuli alipata position ya kuwa ni president, na kipindi hicho yeye pamoja na blaza wake walikuwa wakikaa hostel chuo, lakini baada tu ya mzee Magufuli kupata position ya kuwa president ilitakiwa waondolewe katika hosteli za chuo na kupelekwa mtaani, au sio? Lakini kipindi hicho ambacho amepelekwa mtaani pia ulinzi wakapatiwa, na hicho kitu pia hakikumzuia Jesca Magufuli kuwa karibu na wanafunzi wengine licha ya kwamba baba yake amekuwa ni president, kwa sababu kuna vipindi ambavyo sometimes muda wake wa kukaa chuo akikaa sana mwisho ni saa 12 na akikaa sana ni saa 11 jioni. Kwa hiyo kuna discussion zile ambazo zilikuwa zinafanyika maybe midnight, lakini kupitia marafiki zake ambao alikuwa nao aliweza kuwatumia hao kuweza kumwelezea maybe vitu gani ambavyo wenzake walidiscuss na vitu vingine. Lakini anasema kwamba kwa mazingira ya chuo cha UDOM, watu ambao wamesoma pale UDOM wanafahamu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ni lazima tutapanda usafiri wa kawaida kama daladala, lakini kwake pia ilikuwa ni kawaida kutumia usafiri huo kipindi ambacho yupo chuo. Na Ametuelezea pia Jesca Magufuli kuhusu kama nilivyokuambia swala zima la kudekezwa. Maybe watu wakawa wanahisi kwamba baba yako ni president, baba yenu ni rais, basi mtaishi maisha ya kudekezwa. Jesca Magufuli anasema kwamba mzee alikuwa ni mkali sana na alikuwa hapendi janja janja. Anasema alitulia katika maadili ya dini na misingi ya kujitegemea na kutufanya tuwe strong, na alikuwa anatuonesha upendo kama watoto, lakini alikuwa hataki janja janja. Alikuwa ni mtu ambaye amenyooka na yupo straight kabisa, licha kuwa ni watoto wa president, lakini waliishi maisha ya kawaida. Na kuna kauli moja ameizungumza Jesca Magufuli, anasema kwamba mzee kipindi amechaguliwa kuwa ni president alimwambia Jesca Magufuli kwamba urais wangu ni kwa ajili yangu mimi na mama yako, huu sio urais wenu. Kwa hiyo alikuwa anawapa attention kwamba wajitegemee zaidi, wajifunze kujitegemea. Ni namna ambavyo Magufuli alikuwa anawapitisha watoto wake kwenye njia hiyo, na wengi nadhani pia tulikuwa tunatamani sana kufahamu jambo hilo. Ni jambo la kawaida kuona baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali wakiwapeleka watoto wao kusoma Ulaya na Amerika, lakini kwa Magufuli ilikuwaje? Kwa Magufuli ilikuwa ni tofauti kabisa. Jesca anasema ni dada yetu mmoja tu alibahatika kusoma masters nje, lakini sikumbuki ni nchi gani, lakini wengine wote tumesoma hapa hapa Tanzania. Dr. Magufuli, mzee Magufuli alikuwa anaaminia sana elimu ya Tanzania, anasema Jesca Magufuli kwenye moja kati ya the best interview naweza kusema tangu Magufuli alipofariki dunia, imekuwa ni interview ambayo imetufanya tufahamu vitu vingi sana. Lakini pia Jesca Magufuli ameelezea namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo amekuwa ni mtu wa karibu katika familia ya Magufuli, kuwashika mkono. Anasema Mama Samia amekuwa ni mtu wa karibu sana, na tangu alipoapishwa tu baada ya mzee kufariki dunia alikuja nyumbani Chato na alimtembelea mama, anamwita Mama Jesca, mdogo wangu, kama kuna shida basi utaniambia. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiwasapoti kwa namna moja ama nyingine katika vitu vingi sana sana. Anasema kwamba Mama Samia amekuwa ni mtu ambaye mwenye upendo, akionyesha upendo mkubwa sana kwenye familia. Kwa mfano, anasema bibi yetu yupo kitandani kwa miaka 6, yani mama mzazi wa hayati Magufuli yupo kitandani kwa miaka 6 anaumwa, na wale manesi ambao walikuwepo kipindi cha baba bado wapo na wanaendelea kumhudumia bibi yetu. Amesema Mama Samia anawalipia ada chuo baadhi ya wadogo zake na anatufanyia mengi sana, lakini siwezi mengine kuyasema hapa. Kwa hiyo bado Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtu wa karibu sana katika familia ya Dr. Magufuli, na amesema kwamba anatufanyia vitu vingi sana na vingine siwezi kusema. Tangu Magufuli alipofariki dunia, mama amekuwa ni mtu mwenye upendo mkubwa sana kwenye familia yetu. Lakini amezungumzia kuhusu maisha ya mwisho ya Magufuli. Anasema kwamba mzee alikuwa anajikaza sana, regardless ya kwamba alikuwa anaumwa sana, anapitia kipindi kigumu, lakini alikuwa ni mtu ambaye anajifanya yuko very strong kwa watoto wake, hataki kuwaonesha ya kwamba anaumwa sana. So alikuwa ni anapitia kipindi kigumu, anaumwa, lakini alikuwa hataki kutuonesha kama anaumwa. Alikuwa anatupa tu moyo kwamba siumwi, niko poa, mwambieni mama yenu nipo salama na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaumwa, anajua kabisa anapitia wakati mgumu kiafya, lakini kwa watoto wake alikuwa yuko very very strong na kuwahimiza kabisa kwamba waondoe stress kwamba ni mgonjwa, yupo salama. Lakini so sad anasema sikupata nafasi ya kwenda hospital na mama pia kupata bahati, alikuwa anaumwa kwa kipindi hicho, kwamba kipindi ambacho Magufuli amelazwa, Jesca Magufuli kipindi hicho alikuwa yupo Dodoma, so hakubahatika kumtembelea Magufuli baba yake, lakini hata mama pia hakupata bahati ya kumtembelea kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni mgonjwa pia, lakini baadaye akaja kupata nafuu. Na so sad katika story hii ni pale ambapo Jesca Magufuli ametuelezea namna ambavyo aliweza kuzipata, lakini pia kama familia walizipata taarifa za kifo cha Magufuli. Ni momenti ya huzuni, Jesca akimwaga machozi, namna ambavyo anakumbuka siku hiyo ilikuwaje, lakini pia mama alikuwa na wakati gani siku hiyo. Siku mzee anafariki, mimi nilikuwa Dodoma, mama alikuwa yupo Dar es Salaam. Taarifa tuliipata kama wengine walivyopata kupitia mitandao. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Jesca Magufuli amemwaga machozi sana akituelezea hapa kwamba siku hiyo alikuwa yupo Dodoma na aliweza kuliona gari la babake mdogo kama sio mkubwa, na akampigia simu kumuuliza vipi, nini kinaendelea, kuna usalama. Akamtoa wasiwasi, akamwambia kwamba kila kitu kipo sawa. Lakini wakati akiendelea kuperuzi na kupita kwenye mitandao ya kijamii, akiendelea na shughuli zake za kawaida, akakutana na taarifa kupitia mitandao ya kijamii ya kwamba Magufuli amepoteza maisha. Jesca Magufuli ameelezea kwamba pia ilikuwa ni ngumu sana kwa taarifa zile kumfikia mama yao, ndipo akaitwa padri, wakaitwa baadhi ya viongozi wa dini ambao wakapata nafasi ya kukaa na mke wa Magufuli, Mama Jesca Magufuli. Basi wakazungumza naye kwa muda, ndipo akaja kukubali, yani kukubaliana na taarifa hizo, lakini ilikuwa ni ngumu sana ya kupokea taarifa hizo. Anasema kwamba taarifa za kifo cha baba yake alizipata mtandaoni kama watu wengine walivyozipata. Tena alizipata Instagram kwenye peji ya Millard Ayo. Jesca anasema anahisi hawakutaka kumpa taarifa mapema, ila siku baba yake anafariki alikuwa anahisi moyo wake ni mzito sana, yani kuna kitu alikuwa na feel kama hakipo sawa, mbona moyo kama ni mzito. Lakini ndo siku hiyo ambayo mzee alipoteza maisha. Jesca anasema wakati anasoma masters, Magufuli alimwambia anamnunulia zawadi ya gari. Jesca akafurahi mno, akajua atanunuliwa gari moja kali sana, ila akakuta zawadi yenyewe ni Toyota IST tena used kutoka Japan. Jesca anasema gari hiyo anayo hadi leo hii na bado anaitumia gari ambayo alipewa kama zawadi na mzee Magufuli. Lakini pia anasema kwamba wakati anaenda kuanza kazi, nilikwambia hapa, Magufuli alimwambia tambua kuwa uraisi sio wako. Yaani kipindi ambapo Jesca amesoma kamaliza chuo kapata kazi, mzee alimwambia kwamba tambua uraisi sio wako, uraisi ni wangu. Ukienda kazini heshimu kila mtu, salimia mkubwa, hata kama umemzidi cheo, hata kama ni mfanya usafi, mpe heshima yake. Jesca anasema bado anayaishi maneno hayo hadi leo. Yaani ni maneno ambayo aliambiwa na hayati Magufuli, lakini mpaka leo bado anayaishi. Jesca Magufuli kama nilivyokuambia na miaka 29, na kwa namna ambavyo wamezungumza, maybe tusubirie interview nyingine ambazo tunaweza tukapata vitu vingi zaidi, lakini alisoma Political Science and Public Administration pale UDOM. Tena anasema kozi hiyo hakuichagua yeye, bali ilichaguliwa na baba yake, yani Rais Magufuli. Anasema baba yake Magufuli alimwambia asisome kozi yenye hesabu sababu hawezi na hataki apate au afeli apate yale mazilo makarai, lakini amesomea Political Science and Public Administration pale UDOM. Na kupitia interview hii kuna watu wanasema kwamba ni kumwandaa Jesca Magufuli kuingia katika siasa. Mimi nasema kwamba tusubirie kuona mwendelezo wa interview hii, lakini ni very brilliant jinsi ambavyo amekuwa akijielezea. Naweza kusema kwamba ni moja kati ya asset kubwa sana kwa taifa la Tanzania. Nimesema kwamba kwenye mitandao watu wengi sana wamekuwa wakiandika vitu vingi sana. Nimejaribu hapa kupita kwa Sativa. Sativa anasema kwamba hii ni njia ya kumwandaa Jesca Magufuli kuingia katika siasa. Anasema kwamba nilisema jana umri wake ni miaka 29 na jinsi anavyoongea ni vitu viwili tofauti. Anaongea kama binti mwenye akili sana aliyepata malezi mazuri tangu utotoni. Nasubiri interviews za mbele ambazo tumeambiwa bado tatu, huenda tukasikia vingine ambavyo tunatamani kuvisikia, japo kwa pongezi za jana sidhani kama tutavisikia. Hizi interviews ni mipango mikakati ya 2025 kufungua njia ya kuingia kwenye siasa, ubunge au viti maalum. Kwa hiyo hapa kuna biashara ambayo inaendelea.
Hii interview haina tofauti na interview atakayofanyiwa Abduli mtoto wa Samia miaka 10 ijayo. Lazima tutamuona ana akili, anaongea vizuri, wakati kiuhalisia kwa sasa tunajua Abdul ni mtu ambaye ni zero, yani takataka kabisa. Jesca anachonga njia yake ya kisiasa mwaka huu. Nadhani kwenye familia wazee wapo kibao sana kwenye familia yao, lakini wangeweza pia kufanya hii interview, ila hawana time na siasa, ndio maana kaachiwa dogo mwenye mpango na hizi mambo, na kiukweli itamsaidia sana, maana jana na leo wote tunamwongelea yeye. Huu ni mtazamo wangu tu. Tutakuwepo, ameandika hapa Sativa, moja kati ya vijana ambao wana historia ya kutekwa hapa Tanzania na alipatikana akiwa Katavi, kapigwa na kuumizwa vibaya. Sasa kwenye comment, kwenye posti yake watu wengi sana wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kwamba Sativa huyu amesomea political science and public administration, ndo kasomea, kwa hiyo usitegemee kwamba akiingia kwenye siasa basi atakuwa ameshawishiwa. Sasa Sativa akamjibu pia kwamba sasa nimeanza kuelewa. Lakini pia aka comment mwingine hapa anasema kwamba nimemsikiliza na amesomea political science na nadhani na masuala ya kijamii kama nilivyomsikiliza vizuri, so yuko vizuri, alijiandaa vizuri kwa future yake. Lakini pia mwingine anasema kwamba hapa umemaliza, anatengeneza njia kuwini mioyo ya Watanzania. Lakini pia mwingine anasema kwamba lakini lazima ukweli usemwe, huyu binti nafikiri ndo mtoto pekee wa mzee aliyepata maarufu na kujulikana kuliko watoto wote. Swala la yeye kuchonga njia ni anapambania ndoto zake ambazo hata wewe unaweza kupambana nazo. Kiuhalisia pia ukiangalia kwa hiki ambacho amekiongea huyu, ni kweli kwa watoto wa Magufuli mwenye umaarufu mkubwa zaidi ni Jesca Magufuli, na amekuwa akionekana zaidi kuliko hata watoto wengine. Mwingine pia hapa anasema kwamba unyama apite zen aseme yeye ni Chadema tupige madusko kaka. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa sababu tulimkubali na kumpenda baba yake, basi katuteka kabisa mioyo yetu, ubunge tunampa kabisa na hata urais mbeleni tutampa na wasilisha. Lakini pia mwingine anasema kwamba tuache jitengenezee njia, maana ndo ndoto ya kila mtu kuyafikia malengo yake. Mwingine anasema kwamba ametulia, anavutia kusikiliza, anachosema ni hayo tu. Lakini pia mwingine anasema kwamba alianza na marathon, sijui ile kama sijakosea, inaweza kuwa anataka ubunge wa Chato. Lakini pia mwingine anasema kwamba ni vizuri pia kama atajitafutia njia mwenyewe, slow njia alizopitia, it is not a crime. Mtu yeyote anaweza kugombea nafasi yoyote popote alipo, it is the way you take your step that what's matter. Lakini pia mwingine anasema kwamba upo sahihi, lakini watu wanamtuhumu vibaya. Zo kijana kajiexpress vizuri sana. Siasa ni kazi kama kazi zingine. Kama umeamua kuingia huko, kwa nini watu wachukie? Alafu mbona babake hakuwa mtu mbaya kiasi hicho? Maana alisimama na wanyonge. Zo no one is perfect. Na mwingine anamalizia huyu anasema kwamba malezi aliyolelewa ni mazuri sana sana sana, kwamba malezi aliyolelewa ni mazuri sana. Lakini pia kwenye posti ya Millard Ayo kwenye interview nzuri kabisa kwa mwaka 2025, kama nilivyosema, Watanzania wengi sana pia wameachia maoni yao. Ningependa pia tupitie baadhi ya comment hapa, lakini kwa upande wako mimi nimejaribu tu kureview kila ambacho amekizungumza Jesca Magufuli, lakini kwa upande wako pia una nafasi ya kushare na sisi kitu gani ambacho umekipata kupitia hii interview ambayo kwangu mimi nasema ni moja kati ya the best interview. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia, vya kukuhabarisha hapa, lakini na hili pia ilikuwa ni moja kati ya jambo zuri sana ambalo kama Watanzania tunapaswa kulifahamu, kujifunza vingi kupitia Magufuli na namna ambavyo viongozi wa sasa ambao wapo madarakani wanashikilia nyadhifa mbalimbali wanatakiwa kuishi kama namna ambavyo Magufuli aliishi vizuri, kwamba hakuna mtu ambaye anakupangia kwamba uishi kama fulani, lakini kuna vingi sana vya kujifunza kupitia Magufuli. Mimi nasema tu kuna mfano, kuna kiongozi mmoja ambaye sitamtaja jina, ana kijana wake ambaye ni mdogo sana, ni kijana ambaye ni mdogo sana na ameshaingia kwenye siasa. Tumemwona kwenye vikundi vile vya Chama cha Mapinduzi vya vijana wadogo wadogo, ashaingizwa kwenye siasa, lakini kwa Magufuli ilikuwa ni tofauti kabisa.
Yani katika watoto wake wote mwenye umaarufu zaidi ni Jesca Magufuli, lakini pia ndiye ambaye huenda tukamwona akiingia kwenye siasa. Sasa kwenye posti hii ya Millard Ayo, huyu wa kwanza anasema kama umegundua wanaomsema vibaya Magufuli wana chuki binafsi, gonga like hapa ili twende sawa. Lakini pia mwingine anasema kwamba mimi huyu wa kuangalia interview bila kuforward, surely this is a big interview, watu wamependa zaidi. Lakini pia mwingine anasema kwamba kama umependa Jesca ni mkweli na hapambi chochote kuhusu baba yetu hayati John Pombe Magufuli, na hicho ndiyo kimeifanya interview iwe poa. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu mzee kaacha gepu na funzo kubwa sana kwa kila mwenye ndoto za uongozi. Kumbuka nimekuambia hapa, hili ni funzo kubwa sana kwa viongozi wa sasa ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali. Wakati Jesca analia na mimi nimelia, nikaguswa kuliombea taifa. Mungu alijali kiongozi mpinga uzalimu anayezungumziwa na anayeumizwa na maumivu ya watu wake, na hii ni ishara huyu mzee bado tunaye mioyoni mwetu. Tunaomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini pia mwingine hapa kwa upande wake anasema kwamba huyu dada ni Magufuli mtupu, anavyojieleza. Kwanza ni mcheshi, anapenda utani na ana akili kubwa sana kwenye maelezo yake. Utajua tu kwamba ni mtu aliyejengwa kuwa kiongozi mkubwa kwa baadaye. Lakini pia mwingine anasema kwamba kupitia interview hii nimejifunza vitu vingi sana, ila so far tuishi na wazazi wetu kwa upendo zaidi na kushika maelezo yao. Hakuna mzazi atakayempa mwanaye jiwe akiombwa mkate. Tuwapende wazazi wetu. Hayati John Pombe Magufuli was a good example of real African parents wenye misingi na nidhamu ya hali ya juu. We miss you JPM. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu dada ni mstaarabu, mpole, mrembo, nimempenda bure. She's so sweet, take heart mama. Najua maumivu ya kumpoteza baba yalivyo. Lakini pia mwingine anasema kwamba huu msiba sitakuja kusahau maishani mwangu. Very painful, rest in peace Mwamba, very best president ever in Tanzania. Lakini pia mwingine anasema kwamba mzee angekuwepo leo angefurahi sana, interview nzuri sana, kawakilisha familia, very humble and smart, anafaa kuwa kiongozi wa baadaye. Sasa niliache kwako utochee maoni yako kwa hiki, lakini nimesema hapo awali kuna mengi sana ya kujifunza, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wengi wamekuwa wakitoa maoni yao, wengi wakipenda interview, wengi wakipenda namna ambavyo Jesca Magufuli ametupitisha katika maisha ya Magufuli, lakini pia nadhani kuna mengi mno ambayo atakuja kuyazungumza kwenye interview nyingine ambazo zimebakia. Lakini kubwa, kaa karibu nasi, tuachie maoni yako kwako, umeipokeaje interview hii, lakini pia umefurahia kitu gani zaidi, na endelea kutufuatilia zaidi kwa habari mbalimbali.